Kocha anaita timu ya taifa halafu anapokea ushauri wa watu.
Ushauri wa watu.
Sijui kama kishai kutokea by the way. Kwa experience nilionayo sijawahi kuona hichi kitu.
Wewe sio miongoni mwa watu ambao wana doubt kwanza kutokuitwa mara kwa mara kwa Kevin John, kwamba ungeshauri pia kwenye hiyo?
Kwenye issue ya Kevin John, I think sababu iliyomuondoa kwenye national team, yawezekana behind the scene ile sababu inaendelea kuexist. Kevin John aliondolewa, yes, Kevin John aliondolewa national team sababu ya nidhamu.
Lakini si ilionekana watu wamesameheana. Ni nidhamu.
Yes. Baada ya pale hajawahi kuitwa tena by the way. Tunaongelea issue ya almost miaka 2 iliyopita. Hajawahi kurudi tena kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Lakini kocha anakiri kwamba anamfuatilia.
Kocha anakili anamfuatilia na ni mchezaji ambaye kama tunazungumza project ambazo kuna muda mimi huwaga nasema hazi exist. Kwenye project ambazo zina exist kwenye mindset ya viongozi wa TFF, Kevin anastahili kuwepo. Kwa sababu ni kijana ambaye at least ana exposure kuwazidi vijana wengi sana ambao tunaamini ndio anaweza akazibeba hizo project. Anacheza kwenye level ambayo ina elevate daraja lake kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kumkosa kwenye national team kuna sehemu itakuwa ugumu kukubaliana na hiyo hali, kwa sababu unamkosa mchezaji ambaye unaamini ana kitu kuliko wachezaji wengine. Lakini kwa bahati mbaya sana hakugarantii pia kwamba akiwepo kuna kitu cha ziada mno atakiongeza.
Atakiongeza.
Anaweza kaja akaongeza, kama ni hatua tunaweza kusema hatua moja ama mbili. Lakini kuna muda tunahitaji mchezaji ambaye anakuja kukupa kitu exceptional, kitu ambacho hukipati kwa Saadun, kitu ambacho hukipati kwa Mishamo Daudi, kitu ambacho hukipati kwa Abdul Suleiman Sopu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Kevin yupo kwenye daraja zuri kuzidi hawa wengine, lakini daraja hilo haliongezi ubora mkubwa sana kiasi kwamba ukisema kwamba akiwepo timu yetu inaweza ikafanya maajabu, au asipokuwepo timu yetu inakosa kitu kikubwa mno.
Lakini kipindi cha nyuma mlikuwa mnaamini kwamba akiitwa, tuseme wa Tanzania tulikuwa tunaamini kuitwa kwake tu inaongeza exposure kwa mchezaji.
Yeah, sure. Hamna
Kwa sasa miaka 22 ni mtu ambaye anabidi aitwe, twende na ile mentality ya zamani kwamba aendelee kuwepo tu, atajifunza, atajifunza.
Dunia nzima mchezaji kuitwa timu ya taifa ni kitu kikubwa sana, sio tu kwenye maisha yako binafsi, bali ni kitu kikubwa sana hata kwenye career yako, kwa sababu kuna timu huwezi kucheza kama karatasi zako za national team hazitoshi. Yani kuna mtu anakuja kukusajili brain, anaangalia na kusajili, lakini timu yako ya taifa inazungumza nini kuhusiana na wewe. Career ya wachezaji wengi hasa kwenye timu za Europe huwa ina base national team appearances alizonazo. Kwa mfano leo timu yetu ya taifa inagombania kuingia kwenye 100 bora. Kuingia kwenye 100 bora inakutengenezea mazingira mchezaji wa Tanzania kuwa na wepesi wa kucheza ligi kuu Uingereza kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu Uingereza.
Okay.
Lakini wanapoenda kukusajili kama una zaidi ya miaka 18 lazima waangalie timu ya taifa umecheza mechi ngapi. Ukiwa hauna caps za timu yako ya taifa hausajiliwi hata uwe mzuri kiasi gani.
Okay.
Ukiwa una caps chache unatengeneza debate kwamba huyu ana shida gani, kwa nini haitwi timu ya taifa. Lakini ukiwa una caps za kutosha straight wewe unaenda kucheza hiyo timu ya ligi kuu Uingereza. Moja kati ya kitu ambacho kilimbeba sana Victor Wanyama. Unacheza Scotland, timu ya ligi kuu Uingereza inakutaka, wanageuka national team, wewe ndio unavaa usinga mapema.
Ndio.
Kitu ambacho kilimbeba Captain Popa. Unacheza KRC Genk, timu ya ligi kuu Uingereza inakutaka, wanageuka national team, wewe ndio captain, unaenda Aston Villa mapema sana. Kwa hiyo kwa Kevin Pius sasa hivi yuko Denmark, daraja zuri, lakini kama unataka kuthaminisha career yake kwa ukubwa, I think call up ya timu ya taifa ni muhimu sana. Wenzetu Afrika Magharibi, hili ndio eneo ambalo inawezekana wanatuzidi. Afrika Magharibi wakiona potential kwamba Brain wewe una kitu, njoo timu ya taifa. Hata kama unacheza timu ya known, njoo timu ya taifa, kaa hapa. Kwenye profile yako tunaongeza Brain aliitwa timu ya taifa kwenye mechi ya kuqualify kombe la dunia. Alicheza dakika 5, alicheza dakika 10, doesn't matter. Huyu mtu anaitwa timu ya taifa kwenye collapse za muhimu. Pape Ousmane Sakho anacheza Simba, anaweka record at that time, anakuwa mchezaji pekee kutoka Afrika kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal. Anaenda hachezi, lakini mwisho wa siku Pape ana qualify kwenda kucheza ligi ya Ufaransa. Hizi ndo profile namna ambavyo wenzetu Afrika Magharibi wanazitengeneza.
Okay.
Kwa I think na sisi tunatakiwa tuige hicho kitu.
Tuko mbali. Senegal wenzetu wako karibu na mataifa yale ya Ulaya.
Lakini
Nikimaanisha in terms of rank za FIFA. Kwa hiyo wale wana qualify kucheza. Lakini una qualify kucheza, ila mtu akiangalia national team anaona kabisa Yesu umecheza hata mechi mbili. Wewe una kitu kama Senegal ambaye ana compete kuwa bingwa wa Afrika, anakuita wewe mtu, wewe una kitu.
Kwa hiyo
Wewe sisi tunatakiwa hawa vijana tuwaite mara kwa mara, wawepo kwenye mzunguko wa timu ya taifa, itawasaidia kwenye maisha yao.
Kwa hiyo Wakanda Sasa toka imetokea hiyo issue ambayo unazungumzia, issue ya nidhamu, lakini ni scandal unaweza tukasema wakati ule. Vioo vimefungwa sasa kwa Kelvin John.
Na kama mwalimu amemzungumzia, it means vioo havijafungwa.
Havijafungwa.
Yes, kama mwalimu amemzungumzia, kwa sababu umemsikia kocha.
Maana pressure kama hili itengenezwa sana kwa Dickson Job pale katikati.
Sio tu Dickson, waliokula ile bano walikuwa wawili. Alikuwa yeye na Novatus.
Novatus, yes.
Yes. Yeye na Novatus ndo alikuwa na msala kipindi kile. Lakini Nova alirudi.
Nani Dickson Job ilikuwa issue ya mechi zile za nani?
Yes, Dickson Job si baadaye. Yaani nazungumza ya kwanza msala wa Kevin Pius alikuwa ni yeye na Novatus.
Novatus.
Novatus akaresolve, amerudi timu ya taifa. Ikaja ikafuata ya Dickson Job kugoma kucheza fullback ya kulia timu ya taifa, akapigwa naye mkono. Lakini Dickson yule pale.
Kelele nyingi zikaja, akarudishwa.
Yes. Dickson karudi. Baada ya kurudi amekula usinga kwenye michuano ya CHAN.
Na wanaonesha of course kwamba ninacho kitu.
Sasa hivi kuna chuma kingine, Kibu D, Kibu D, Kibu Denga, na chenye kinapigwa mkono.
Kwa Kibu sasa, kwa hilo ambalo umeligusia, kutokuitwa kwa Kibu ni sababu za kiufundi ama kuna kitu cha ziada?
Kibu Dennis hamna ufundi wowote ambao umemweka nje ya timu ya taifa. Kibu hajaitwa timu ya taifa kwa sababu aligoma kushiriki michuano ya CHAN.
Hilo ndio jibu sahihi.
Ni leo tumemaliza.
Alihitaji mzunguko.
Hata mtu leo hii akwambie Kibu Dennis hajaitwa sababu ya kiufundi, it won't make sense.
Kuna kitu kitapungua kutokuwepo kwa Kibu Dennis.
Hapana.
Kwa nini?
Waliopo ni wamemzidi.
Maanake Kibu hawezi kumatch mbele ya Okay.
Una Simon kwenye timu ya taifa. Kibu anacheza flank ya kulia. Flank ya kulia ina Simon. Huwezi ukamtoa Simon over Kibu.
Ukitaka umweke kushoto
Utamweka kushoto kuna Clement.
inside 10,
Faisal.
kwa hiyo anakula mbao.
Striker mbwana.
Kwa hiyo nafasi yake tu haipo.
Ya, si, nafasi yake kwenye timu ya kwenye mzunguko wa timu ya taifa ipo.
Haipo.
Nafasi ya Kibu kwenye mzunguko wa timu ya taifa kwamba awepo tu kambini, kama kuna substitution awepo, ipo. Kibu is one of a decent player.
Hiyo ipo.
Ni material ambayo taifa hili haina. Ukiangalia wachezaji wetu wengi, taja mchezaji mmoja anayefanana kiuchezaji na Kibu.
No.
Hayupo.
No further.
Yuko peke yake. Kwa hiyo material ya Kibu inahitajika timu ya taifa, lakini hatuna.
Lakini kwa kesi hizi ambazo zinaendelea, Kibu naye anaweza kuwa sehemu ya mnyororo ambao leo tunamzungumzia Kelvin John.
Yani kama hatorudi hatua moja nyuma kuomba radhi, sidhani kama tutamshuhudia Kibu timu ya taifa kwa kipindi fulani hapa katikati.
Imani, tunajenga tunabomoa kwa hizi situation sasa.
Ya, kwa tumini kwamba cha kwanza tuache kuinafikia timu ya taifa.
Tuache kuinafikia.
Kuinafikia timu ya taifa kwa sababu ukisikiliza maybe mawazo ya mwalimu kuna muda inaweza kuwa ni sawa, lakini kuna engo pia ambayo ukitizama national team kwa hapa mpaka tulipofika kwa sasa hivi, uharaka huu ambao tunatamani kuona timu ikifanya vizuri, mimi naamini bado, kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo bado tunajitafuta kwenye football, inabidi tukubali, ila kwenye ngazi ya vilabu kidogo tumejitahidi. Kwa national team ukitizama aina ya wachezaji ambao wako mpaka sasa hivi hapo tunawatumia, na wanapoenda kubattle na baadhi ya timu ambazo zimeshakuwa na mipango mizuri, misingi ambayo ni bora ya kuweza kuzalisha wachezaji na kuanzia kwenye ligi zao na kupeleka mpaka nje, wanakuwa na experience, unakutana nao kuweza kupata ushindi kidogo na kwa kazi.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako kuacha kwa akina Kibu akina nani?
So tumii ni kwamba kwa mtazamo wangu ni kwamba
Tunajenga ama tunabomoa?
tuende kwa kina Kibu sasa. Kwa kina Kibu huko kuna muda mpira ni nidhamu. Kama una nidhamu yako sio sawa kwa mwalimu uweze kumpangia. Kuna muda mwalimu lazima na maamuzi sahihi. Ila kuna baadhi ya damu changa kama Kelvin John, mimi nilikuwa naamini mtu ambaye anatakiwa apate nafasi hata kama ukimta kikaa bench age yake.
Lakini tumezungumzia issue ya nidhamu.
Sasa tunakuja kwa nidhamu kwa Kelvin.
Maanake ndo kuna mchinja hapo.
Unajua kilichofanya kaka nje ni nini mpaka sasa hivi?
Ilikuwa issue ya nidhamu.
Nidhamu. Kama nidhamu ni sawa, lakini performance yake, talent, ni mtu ambaye tunaamini kwenye future yetu baadaye kwenye soka.
Okay.
Huyo aliwekwa nje kwa sababu ya nidhamu na kuna vitu alivifanya kambini.
Okay. Nidhamu. Hivyo sio vya kutaja.
Na hasitaji
Nilikuuliza awali, ulijaribu kudokeza kidogo kwamba imekuwa surprise kwako kocha kurudi kwa waandishi wa habari kuomba ushauri na kusema kwamba nini ambacho au maeneo gani wanahabari of course mnaweza tukamshauri kocha. Lakini kuna kitu kinapungua kwa waandishi wa habari hapa nchini kuhusiana na timu ya taifa, wewe ulivyofuatilia.
Ni swali ambalo mimi nitajibu kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Timu ya taifa imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo inapigwa sana mawe.
Yaani kikosi kikiitwa, unajua hii ni timu ya wote. Tunazungumza mitazamo ya kila mtu. Ndio nakwambia baada ya call up nilipita mtandaoni. Nikaa naangalia kila mtu anazungumza nini juu ya timu ya taifa. Nilipata maoni zaidi ya 100. Kila mtu anaongea tofauti na mwenzie. Huyu anatamani Kevin Pius awepo, mwingine anatamani Alphonse Mabula awepo, mwingine anatamani Israel Patrick Mwenda awepo, mwingine anatamani Aishi Manula aendelee kuwepo timu ya taifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mitazamo ya kila mtu kwenye timu yetu ya taifa. Na ndio maana ulivyoniuliza ile swali kwamba inawezekana kocha kuomba ushauri kwa wanahabari, atamuomba ushauri mwanahabari gani?
Ndiyo.
Wanahabari wako 1000 nchi, utaomba ushauri yupi? By the way, inawezekana, ndio nasema ni maajabu kwa sababu mimi naamini shirikisho linaajiri watu ambao ni wataalamu wa ufundi kwenye masuala yake.
Maanake ana cabinet.
Timu ya taifa inaongozwa na shirikisho, ambao shirikisho haiandai tu timu ya taifa benchi la ufundi, bali na watu nje wanaoiandaa timu ya taifa. Kwamba unapoita call up, call up waga, by the way, kwa watu ambao wafahamu, Hemedi Suleiman Morocco hakai chumbani kwake peke yake akaamua leo namuita Brain, leo namuita Imani Joakim, leo namuita Wakanda.
Peke yake.
Hapana, ni cabinet inakaa. Wanaamua bwana, eneo la goalkeeping nani? Imani anasema fulani fulani fulani, discussion no, tunaenda na fulani, nenda na fulani, nenda na fulani. Wanapitisha majina yanaenda. Inakuja mabeki wa kulia, twende na nani? Kocha anasema fulani, msaidizi wake anasema fulani, mkurugenzi wa ufundi anaweza akasuggest fulani. Mnaingia kwenye discussion, mimi muundo wangu fulani unamuondoa, timu yangu inavyocheza nataka fullback kwa kupanda na kushuka. Brain ni fullback ambaye hawezi kupanda, labda anakaba zaidi. Imani Joakim anapanda na kushuka, twende na Imani Joakim, mnapita na Imani Joakim, mnaenda kwenye namna hiyo. Kwa hiyo naamini watu wa ufundi waliopo TFF wao wanatosha kumshauri kocha, kwa sababu unapojizungushia wigo wa kwamba watu wangu kadhaa ndio ambao unaunda nao timu, hata kwenye kutengeneza ukosoaji inakuwa rahisi, kwamba nakukosoa Brain kwa sababu wewe na watu wako wa ufundi mliita timu ya taifa ambayo ni dhaifu. Lakini leo unapofungua wigo, Wakanda kushauri, Brain akushauri, Imani Joakim akushauri, Wastara akushauri, Kasuga akushauri, Nsajigwa akushauri. Nsajigwa na beki wake anamtaka yupo timu ya taifa. Wewe naye una beki wako unataka yupo timu ya taifa. Mimi na beki wangu nataka yupo timu ya taifa. Imani na beki wake, tunazungumza na habari 1000. Utaita mabeki 1000 au katika watu 1000 utachuja mangapi? Kwa hiyo kwangu mimi I think si jambo jepesi kupata huo ushauri.
Sawa sawa.
Labda ushauri unaozungumza hapa, ushauri kwenye general perspective. Kuna muda ambapo kuna yale mambo ambayo yanazungumzwa na kila mtu. Yaani ukimuondoa leo Samatta kwenye timu ya taifa, atazungumzwa na kila mtu. Samatta, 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 Samatta. Halafu unapokuja kuiangalia hiyo general perspective unasema hii ina hoja kwamba Samatta kola pejayo tutakuwepo naye. Kuna yale masuala bwana, nahodha wa timu yetu ya taifa, mfano unasema asingekuwa Samatta labda nahodha labda tumuite whoever, labda nahodha Yakub Suleiman.
Ndio.
Kuna ile general perspective bwana, hapana kocha, hebu timu ya taifa kwa sababu labda Yakubu hayupo timu ya taifa, haitwi mara kwa mara, hebu tumpe unahodha mtu anaitwa mara kwa mara. Kwa hiyo nahodha wa timu ya taifa atatangazwa mwingine, general perspective kwamba mtazamo wa watu wa nje pamoja na mtazamo wa watu wa kiufundi mnakutana wote katikati, ndio mnaenda na hayo. Lakini kuzungumza kwamba kila mtu utamuomba ushauri itakuwa ni mara ya kwanza mimi naona hicho.
Itakuwa ni nini? Okay. Kuna baadhi ya wachezaji kwanza hapa tunakubaliana wote hakukuwa na mashindano yoyote ambayo yalikuwa yakiendelea wakati CHAN inaendelea kwa ngazi ya klabu kiujumla.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaocheza ndani ya Tanzania, reference ni CHAN, hawakuwepo kwenye hiyo michuano, lakini sasa hizi wameitwa. Ina maana gani?
Ya mtu kama Yahya kaitwa, hakuwepo kwenye mzunguko wa michuano ya kimashindano.
Ehe. Huyo Yahya Zaidi kutoka Azam.
Yes, Yahya Zaid kutoka Azam. Lakini wengine kwa asilimia kubwa, yes, Edmond pia.
Tumeona kuna Edmund John so far.
Lakini wengi ambao tunatarajia wawepo kwenye kikosi cha kwanza.
Au hizi mechi za pre-season ndo zimetushawishi.
Hizi mechi za pre-season ni kitu kidogo sana. Pre-season sio mechi za kimashindano.
Kitu kidogo.
Uzuri wengi ambao tunawagarantii kuwepo kwenye kikosi cha kwanza wapo kwenye mashindano kwa muda mrefu.
Hivi
Wengine wa ziada ambao una guarantee wanaenda kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja wapo kwenye mashindano tayari. Simon ligi. I mean Captain Popa yupo kwenye ligi captain. Novatus Yupo kwenye ligi tayari, ligi yao inaendelea. Kwa hawa ambao tuna wapo kwenye ligi, kwenye mzunguko wa ligi, tunaweza tukawapa hiyo benefit of doubt hapo. Lakini hawa wengine hawapo kwenye mashindano, lakini yawezekana ukiangalia performance ambayo huyu mtu anayo hata kwa kutumia reference ya msimu uliopita, unapokuja kupima sasa hivi unampima kwenye engo tu ya fitness. Je, bado yuko fit? Kama yuko fit unaweza ukamtumia hiyo kwamba okay, we najua kiwango chako, hebu njoo twende, unaweza ukanisaidia kitu moja mbili tatu kwenye timu yangu ya taifa. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto kama utaita wengi wakiwa kwenye mkumbo huo, lakini unapoita mmoja ama wawili inaweza isiwe shida, anaweza akaingia akaadapt, na pia inategemea pia adaptation ya mchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hata tukizungumza walioitwa katika muktadha huo sioni kama wanaenda kupenetrate kwenye kile kikosi moja kwa moja. Wengi naona ni watu ambao watakuja baada ya wengine. Sasa mfano Edmund ni baada ya Charles M'Mombwa, Edmund ni baada ya Simon, Edmund ni baada ya Clement.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hayo machaguo yalivyo.
Na hao wote si walipigiwa kelele kipindi kile hawajaitwa.
Yes, Edmund moja kati
Mfano kiungo umemzungumzia Yaya Zaidi, Edmund John pia alitajwa, wakina Kipagwile wale sofa, si ndivyo?
ya zaidi. Yeah.
Wote walipigiwa kelele. Kwa hiyo labda amepokea ushauri.
Na mmoja ambaye alipigiwa sana kelele.
Inawezekana kuna ushauri wa moja kwa moja na usio wa moja kwa moja.
Na mmoja ambaye alipigiwa sana kelele, Adolf Mtasingwa Bitegeko. Mwaya watu sijui kakosa wapi.
Sema yule mimi kidogo naweza nikatetea.
Chuma. Ni shida ni
Ni injury.
injury si yupo kambini?
Saizi ndio nimemshuhudia.
Yupo.
Saizi kuitwa.
Sasa hivi yupo.